Isaya mlango wa 40 kuanzia mstari wa 28 mpaka 31. Ujumbe ni huu: kutafuta nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Kutafuta nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Kutafuta nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Isaya 40:28, neno la Mungu linasema, je, wewe ukujua, ukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, haazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao mngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kanisa sema amen. Amen. Haleluya. Nazungumza kutafuta nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Wewe kama mwanadamu una mipaka yako. Wewe kama mwanadamu vipo vizuizi vinaweza vikakuzuia. Wewe kama mwanadamu unaweza ukachoka. Na nataka nikwambie, hauwezi safari ya maisha hapa duniani ya imani, huwezi bila nguvu za Mungu. Amen. Amen. Hii safari ya imani, safari ya maisha haya, huwezi bila nguvu za Mungu. Huyu Mungu ni mkuu sana. Biblia inasema kwamba je, wewe kujua? Je, wewe kufahamu? Huyu Mungu yeye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Yeye ndiye ambaye muumbaji wa misho ya dunia. Yeye ndiye ambaye chanzo cha kuwepo kwako. Huyu Mungu ana nguvu sana. Wewe unaweza kusikia. Wewe unaweza kuchoka. Mungu achoki. Ukiongea mwenzako mwambie Mungu achoki. Mwambie Mungu achoki. Mungu achoki. Haleluya. Wewe bila nguvu za Mungu. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Amen.
Amen.
Amen wapendwa.
Amen.
Unajua wewe unalala usingizi, Mungu alala usingizi. Usingizi ni kitu cha ajabu sana. Wewe unalala, Mungu alala. Yeye anasinzia kule ndani. Usalama wako wewe mpendwa ni katika Mungu. Lazima tutafute nguvu za Mungu. 2025 ni mwaka wa ushindi. Lakini wale wenye nguvu za Mungu ndio watakaoshinda. Mtafute Mungu na nguvu zake, utashinda. Bila nguvu za Mungu huwezi. Haya maisha yamejaa mapambano mengi. Atakaye kusaidia ni Mungu peke yake. Haleluya!
Wewe una mipaka yako, lakini Mungu yeye ni zaidi. Haleluya. Kwa 2025 hii tafute Mungu na nguvu zake. Haleluya. Namna gani? Nikuonyeshe njia moja tu ili usipate nguvu za Mungu, ili uwezo wa Mungu uje juu yako. Nataka nikwambie njia moja tu ya kufanya, alafu nitakuambia mambo mawili nguvu za Mungu ndio zinafanya nini katika maisha yako. Njia moja ya wewe nakwambia leo ya kusaidia ili nguvu za Mungu zije juu ya maisha yako ni njia ya maombi. Sema amen. Mungu. Haleluya. Sema nguvu ya maombi watu wote. Sema nguvu ya maombi. Nataka niwaambie leo, ili tuwe na nguvu za Mungu, ili uone nguvu za Mungu zikiwa juu yako, ili uone uwezesho wa Mungu ukitembea juu yako, ile neema ya Mungu juu yako, njia ya kuipata nguvu ya Mungu, njia ya wewe kuchota au kuteka au kujiunganisha na nguvu za Mungu ni maombi.
Amen.
Amen. Amen, wapendwa. Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume 1. Haleluya. Umefika pale. Matendo ya Mitume 1 mstari 12. Kanisa zima mpaka kule nyuma kwa sauti kubwa tusome Matendo ya Mitume 1:12 mpaka 14. 1, 2, twende. Kisha wakarudi ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa endelea. Oh. Yakobo Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Amen. Moja ya ahadi ambayo Kristo alikuwa amewaambia wanafunzi wake ni kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee nguvu, akisha kuachia juu yao Roho Mtakatifu. Sema amen. Wakae Yerusalemu mpaka watakapopata nguvu, wakisha jiwa na Roho Mtakatifu. Sasa hao wanafunzi walikuwa wamemsindikiza Bwana baada ya Kristo kufufuka kwa wafu, na amefufuka amekaa nao. Alipokaa nao wakaenda kwenye mlima ule wa Mizeituni. Wakati wanaenda, wameenda naye, wakafika mahali wametembea na Bwana, wingu likatoka mbinguni likamtenga nao. Yesu akachukuliwa akapaa kwenda mbinguni katika lile wingu, na wao wanamuona anaondoka, anaitenga nao, wanaondoka, anaondoka. Nataka niwaambie hilo tukio lilikuwa sio la kawaida katika historia ya maisha yao, maana Bwana walikuwa naye, Bwana walitembea naye, Bwana walikuwa naye, Bwana aliwafundisha, Bwana aliwaponya, Bwana aliwasaidia. Sasa wanatembea naye, anawaambia bye bye, wanaondoka na wingu linaenda na wanamuona kwa macho, anaenda zake kule alikokuwa mara ya kwanza. Yeah. Sasa mstari wa 12, rudi pale binti. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu. Wametoka wapi?
Wametoka kumsindikiza Bwana. Oh, safi sana. Haleluya. Haleluya. Hii tukio la ajabu sana. Wametoka kumsindikiza nani? Bwana. Okay. Kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, yapata mwendo wa Sabato. Sawa? Hata walipoingia wakapanda ghorofani. Wanafanya nini? Walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simon Zelote, Yuda wa Yakobo. Oh. Wamepanda wapi? Jamani, wamepanda wapi? Kufanya nini? Napozungumza kwamba tutafute nguvu za Mungu katika maisha yetu, njia moja wapo ya kutafuta nguvu za Mungu 2025 ni maombi. Ni maombi. Hawa wamepanda ghorofani. Endelea mstari unaofuata. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, in prayer, pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake, wanaomba. Dina, unasikia Dina? Wanaomba. Haleluya, wanaomba. Nataka niwaambie, huwezi kupata nguvu za Mungu bila maombi. Kanisa la Yesu, wewe mama, wewe binti, wewe kaka, wewe baba, lazima tuombe ili tupate nguvu za Mungu katika maisha yetu. Halo? Halo, halo. Halo wapendwa, lazima tuombe ili tupate nguvu za Mungu katika maisha yetu. Matendo Mitume 2:1. Wako kule wanaomba. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja kule ghorofani. Wapi jamani? Kule ghorofani. Pastor Grace amesema kuna maombi mengine tunapokutanika kwa pamoja tunakuwa kama jeshi. Msikose maombi. Njoni tuombe. Njoni tuombe. Hawa wamepanda ghorofani wanaomba. Haleluya, wanaomba. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Sijui waliomba siku ngapi kule, sio siku moja, yamkini siku 10, 20 mpaka 40 pale, lakini wafika siku ya 50, siku ya 50 hawakuomba siku moja. Amen. Hawakuomba siku moja. Twende mbele. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, wakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Halo? Sina muda kusoma kidogo kule mbele. Kidogo mbele. Petro akijawa Roho Mtakatifu akasimama kwa nguvu. Wapendwa, wewe utatembea Ukristo wa kweli bila nguvu za Mungu.
Amen.
Nahitaji nguvu za Mungu. Nahitaji nguvu za Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Nahitaji nguvu za Mungu Baba. Kila mmoja katika Nahitaji nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume 4. Nenda pale 26 nafikiri. Anza 23, nende kwa haraka. Naonyesha tu. Haya mahubiri marefu sana, nikitaka nihubiri vile yote. Hata alipofunguliwa wakaenda kwa watu wao. Wametishwa. Ukilinoka wametishwa sana, usiseme tena jina la Yesu. Maisha ya Kristo yamejaa vitisho vingi sana. Vingi mno. Hata kufunguliwa wakaenda kwa watu kwao, wakapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakapazia Mungu sauti zao, hii maombi kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyoko. Na nao ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila yametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu Bwana juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili ufanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudiwa tangu zamani yatoke. Hawa wanaongea na Mungu. Okay. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Ukinyosha mkono wako kuponya. Haleluya. Ishara na maajabu ifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Sasa hata alipokwisha kumwomba Mungu, tusome kama moja moja mbili twende. Hata alipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale alipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya! Piga makofi makubwa Mungu mchana wa leo. Maombi ili tupate nguvu za Mungu. Nahitaji kuomba, vitisho viko vingi. Haleluya, haleluya wapendwa. Ukitembea Ukristo wa kweli, vitisho viko vingi sana. Nahitaji maombi. Huwezi bila nguvu ya Mungu, huwezi kupokea nguvu ya Mungu bila kuomba. Kristo anayeomba atapokea nguvu za Mungu, na Mungu atakujalia, atakusaidia. Amen. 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 Haleluya. Niseme kitu kimoja. Nguvu za Mungu zitafanya nini juu katika maisha yako? Kitu kimoja tu. Kimoja tu. Kwa leo. Haleluya. Matendo ya Mitume 4:7. Walipowaweka katikati, wakawauliza kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Walipoweka katikati, wakawauliza kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Hey. Nguvu za Mungu na kwamba jambo moja tu, zitakusaidia utimize jukumu la kimungu katika maisha yako. Naomba muelewe, haijalishi unafanya jukumu gani katika maisha yako, bila nguvu ya Mungu huwezi. Mimi nahubiri, bila nguvu ya Mungu siwezi. Amen. Amen wapendwa. Nimekuwa nikihubiri sana tukalini.
Nikasikia kama hapa pamefyatuka hapa. Nikamwita mtoto wangu anaitwa Rodi, nikasema Rodi njoo. Nikamwambia Bishop, nikasema njoo hapa. Tukaenda ofisini kwangu. Nikamwambia nifanye kitu fulani hapa nyumba. Kanifanya kitu fulani, nikasema nenda Sunday school, mimi naenda kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hii utumishi wote ulio nao wote una changamoto. Bila nguvu ya Mungu, kwanza changamoto kutokana na wewe mwenyewe, ndani yako kuna ushindani. Yaani maswali mengine ya kipumbavu yanakusumbua unapotimiza kusudi la Mungu. Okay, mfano utoaji huu, kutoa sadaka. Toa sadaka sio jambo jepesi, lakini ukijawa na Roho Mtakatifu, ukijawa nguvu za Bwana, hautaleta senti senti kwa Mungu. Utatafuta sadaka nzima, unasukumwa na Mungu. Nataka niwaambie, ndio maana hatuwezi Ukristo wa kweli bila nguvu za Mungu. Mama mzee Zefania, haleluya. Huwezi bila nguvu za Mungu, huwezi kabisa. Kila huduma unayoifanya kwenye mwili wa Kristo inahitaji nguvu ya Mungu. Wewe kuwahi kanisani, kutoka nyumbani, kuacha mambo yako, wengine kulipa nauli. Asante. Tulikuwa na maombi mwezi mzima kanisa, sio? Watu wamelipa nauli. Nikaangalia. Mnalipa mafuta, sio jambo dogo. Unachukua pesa zako unalipa mafuta, unachukua pesa zako unalipa nauli, unakuja. Haya mambo sio ya kawaida. Nataka niwaambie, jukumu lolote la kimungu katika Ukristo wetu unahitaji kuwezeshwa na Mungu. Bila hivyo utaona ni usumbufu, hautasikia furaha, hautasikia amani kulifanya, utasikia usumbufu. Nimemwamrisha mkuu wa vyombo hapa, nikamsemesha, nikamwambia wewe inabidi utii. Bila Mungu hawezi, lakini kama Mungu yupo huku unajaa utii tu, mambo yanakuwa mepesi. Kwa nini tuhimize, himize, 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 himize Kristo, himiza, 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 himiza. Tatizo ni nguvu za Mungu zikiwa juu yako, mambo ni mepesi. Amen. Upinzani upo, tunashinda kwa nguvu za Mungu. Sema amen. Akina Herode bado wako hata leo, wale Mafarisayo wako mpaka leo. Wengine unao ofisini mwako wanajifanya wana dini, wanajua mambo. Unapofanya jambo la Mungu wanakucheka. Wako wako. Sasa au maana hiyo, endelea. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akamwambia, nyinyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ona maneno hayo, wa Nazareti, ambaye ninyi mulimsulubisha, na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Endelea. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nao limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine. Hayo yote kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu itupasalo sisi kuokolewa kwalo. Huyu mtu amejaa nguvu. Hey. Waliposema usisema, akasema mwenyewe wenyewe tuwatii nyie au tumtii Mungu. Sisi hatuwezi kuacha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sema nina Katika yeye anitiaye nguvu ninayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yetu? Naweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Shika mkono mtu mmoja. Mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Naweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Ninaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Mpaka kule nyuma, naweza mambo yote mpaka Kristo Yesu anitiaye nguvu. Naweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Naweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Fungua kinywa chako, omba juu ya nguvu za Mungu zishuke juu ya yeye uliyemshika, zishuke juu ya kila mmoja wetu, zishuke ndani ya kanisa la Mungu wakati kama huu. Kila mmoja una kinywa, unaenda kuomba kwenye microphone, utaomba, kila mmoja ataomba ili Mungu ashushe nguvu zake, maana bila nguvu ya Mungu hatuwezi kukalia. Iko neema ya Bwana itashuka leo. Ile aliyeshusha nguvu siku ile atashusha mahali hapa, maana yeye ni mwaminifu na ile kulitia jina la Bwana ili afanye mambo kama hayo. Wewe Bwana atakupatia furaha. Amen. Jaza. Pigia makofi makubwa Yesu Kristo mchana wa leo. Roho wa Bwana atakupatia furaha.